Kulikuwa na kapu la zawadi, kapu la zawadi na lilikuwa linapokelewa vizuri sana, lakini sasa hivi tunaona kama kidogo limekaa kimya. Labda mashabiki walikuwa hawafahamu kama lile utaratibu labda wa utokaji wa kapu la zawadi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vikitokea labda unaweza ukajua labda Baitul Halali baada ya miezi miwili, labda event fulani baada ya muda fulani. Hii kapu la zawadi, kwa sababu watu wanatamani kufahamu pia ni lini tutaweza tukalipokea kapu la zawadi na utaratibu wake unakuwaje, yaani kama vile event ya Baitul Halali inavyokuwa na taratibu zake, labda baada ya miezi miwili au baada ya muda fulani. Hili kapu la zawadi vipi?
Kapu la Zawadi ni miongoni mwa project ambazo tunazifanya kila mwaka na tuliliasisi mwaka jana, ambayo tulikuwa na kapu la zawadi la 2020, sawa eh?
Ndio, ndio, ndio. Okay, ndio,
Ambalo kapu lile lilikuwa pia tuliweka utaratibu kwamba tukiwa tunafanya project hii tutakuwa tuna EP ambayo itakuwa inatoka, lakini tutakuwa tuna zoezi la kutembelea watoto yatima.
ndio. Ukizungumza EP, kama ni kuna mashabiki ambaye kumwambia EP hawezi kuelewa,
Aelewe, yani kwa maana kwamba play, yes.
kwa sababu kiurefu wake ni extended play, maanake ni kama album.
Yes, kwa maana kwamba ni kama album lakini si kwenye mfumo wa album, kwa maana kwamba ni kasida ambazo si tunateua kasida kadhaa ambazo zinakuwa zinasindikiza lile kapu la zawadi.
Okay, ndio.
Na ukiona mwaka jana tulifanya ambayo ile kapu ilikuwa lina kasida kadhaa ikiwemo Don't Cry, ikiwemo No Way, ikiwemo Ramadhan na nyinginezo.
Okay, ndio.
Lakini pia mwaka huu tumefanya kapu la zawadi 2021 ambayo ilikuwa ina kasida pia ambazo ilikuwepo, kuna Anta, kulikuwa na Siajabu ambayo ilikuwa na Ukhti Rahma, kulikuwa na kasida mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo pia tulikuwa tuna zoezi la kutembelea watoto yatima.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni project ambayo ipo kila mwaka, lazima watu waelewe, si project ya kila baada ya miezi miwili, ni project ya kila mwaka.
Ndio. Ah, ni project ya kila mwaka.
Yes, kwa maana tumefanya mwaka jana, mwaka huu tushafanya pia, ishapita, ni mwezi wa tatu, na ni hafla ambayo ni project ya kwanza kwenye mwaka, yaani ni project ya kwanza kwenye mwaka kabla ya kwenda kwenye Eid.
Okay. Ndio. Okay.
Ushanifahamu? Kwa maana tukimaliza 31 Disemba, project inayofuata ni ya kapu la zawadi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kupitia mwaka huu tunahitaji inshallah Allah atuweke salama, tunahitaji kutoa utaratibu mzima wa mwaka mzima, yaani project zitakazokuwa mwaka mzima wa 2022, mipangilio, events, siku ambazo zitafanyika pia.
Okay. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo ndani yake kutakuwa kuna kapu la zawadi, ndani yake kutakuwa kuna hafla ya Idi, ndani yake kutakuwa kuna Arab Night, ndani yake kutakuwa kuna Halal Tour, ndani yake kutakuwa na miaka mitatu au minne ya nguvu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa na almost project tano ambazo zitakuwa zinafanyika ndani ya mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo siku ya tarehe 31 ambayo sasa tunafunga ukurasa wa 2021, tunafungua ukurasa wa 2022, watu watapata hapo kalenda ya matukio yetu, namna tutakavyofanya na projects namna gani zitakuwa.
Usambazaji wa kazi zako Hurairah, kwa sababu kazi za kaswida kama ulivyosema awali kuwa zinaonekana kama kuna ugumu sana wa kuzipata. Bwana mimi mpate kaswida ya Hurairah niitafute hapa mpaka nimpigie nani, bwana nitumie, bwana nani nitumie.
Yes. Ndio.
Lakini ukiangalia upande wa pili, kazi zao ni za urahisi sana kupatikana.
Ndio.
Kwa upande wako kazi zako yaani umeziweka katika platform za aina gani ambazo zinakuwa ni rahisi kwa wale wapakuaji, lakini pia wasikilizaji na watazamaji kuweza kuzipata kwa urahisi?
Kazi zangu mimi ziko YouTube, zinapatikana kazi zangu zote, lakini pia ziko Audiomack zinapatikana kazi zangu zote, lakini pia saa hii sasa tuko kwenye mchakato wa kuongeza platforms ambazo kasida zetu zitakuwa huko ili ziweze kutusaidia pia kwenye kuwafikia watu.
Ndio, ndio.
Unajua kuna watu ambao wana simu, yani wanaweza wakapakua nyimbo, lakini kuna watu ambao hawawezi kupakua, yani hawana simu za kupakua, ambao wao kimsingi bado wanazo CD, wanazo flash.
Ndio.
Kwa hiyo pia tuna utaratibu ambao kupitia hii project yetu ya 31 Disemba, miaka mitatu ya nguvu, tutafungua pia utaratibu wetu namna gani watu wataweza kuzipakua kasida zetu na namna gani wataweza kuzipata.
Ndio.
Kwa maana hiyo tutakuwa tunazo CDs, tutakuwa tunazo flash, tutakuwa tunazo kasida kwenye platform kama hizo nilizozitaja na nyinginezo ambazo tutakazoziorodhesha, lakini pia tutakwenda kufanya mambo mbalimbali yakihusiana na mipangilio yetu ya kasida zetu na namna gani watu wanaweza wakazipata.
Ndio. Manake itakuwa mna update kupitia katika social Okay, sawa.
Social media, yes.
Turudi sasa katika upande wa kazi zako. Mara nyingi umekuwa ukifanya kazi, yani una copy kazi kutoka labda kwa msanii ambaye ni msanii mkubwa, msanii kutoka katika bara la Asia kule, na kuja kuziweka katika mfumo wa Kiswahili. Kasida zile pendwa na kuja kuziweka katika mfumo wa Kiswahili, lakini pia zinakuja kuwa kasida ambazo ni hit. Kwa upande wako nini ambacho ulikiona kule?
Kwanza si kasida zote ambazo nazikopi, ziko kasida ambazo nazikopi ambazo nakuwa ni kama kasida cover ambazo nazifanya, lakini ziko kasida ambazo nazifanya mwenyewe, nafanya lahni mwenyewe na music mwenyewe, napangilia mwenyewe mpaka inaenda inakuwa.
Okay.
Kasida ambayo nilifanya cover ni ya Humud al-Khudhir ya Kuna Anta, ambayo hiyo ilikuwa ni copy, lakini pia nilifanya kasida moja inaitwa Habibi ambayo hiyo ilikuwa ni miongoni mwa lahni za Abdul Majid Abdullah.
Ndio. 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 Ndio.
Nilifanya hiyo nilivua tu sauti na nikafanya hivyo. Kwa hiyo kasida nyingi nyingi ni ambazo nimefanya mwenyewe, lakini pia kizuri huigwa na sisi sote tuko, macho yetu, masikio yetu, akili zetu ziko nje.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye atamani siku moja afanye kazi na kina Humud na kina Mesut na kina Sam Yusuf, kina Maher Zain. Hakuna mtu huyo ambaye hatamani, kina Ali Madidi ambaye mimi nishafanya naye kazi. Kwa hiyo kila mmoja anatazama mbali na kufanya na mtu kama Humud, huenda kesho na kesho kutwa akaona kazi yako na mkaweza mkashirikiana kwenye kazi nyingine.
Sasa tukiwa tunamalizia kwa sababu muda nao unazidi kututupa mkono, tuzungumzie sasa projects single single zile project, tukiwa tuachana projects za event, project zako ndani ya mwaka huu wa 2021 ambao ndio unakwenda kutamatika katika miezi miwili inayokuja.
Ndio.
Kuna project gani hapa katikati?
Kwanza tuna project kubwa ambayo kwa mwaka sisi hii ndio project yetu kubwa ya 31 Disemba, siku ambayo ya mkesha wa mwaka mpya.
Ndio.
Huwa tunafanya hafla yetu ya maadhimisho ya hafla ya Baitul Halal toka kuanza, na mwaka huu 2021 itakuwa ni miaka mitatu, ambayo event hii itakuwa ni miaka mitatu ya nguvu ya Baitul Halal, ambayo sisi tunasema tumethubutu na tunatenda, kwa maana kwamba tulithubutu kufanya jambo hili, lakini pia bado tunaendelea kutenda.
Okay.
Lakini pia ndani ya project hii itakuwa ina vitu kadhaa ambayo pale tutakwenda kuzilaunch album ambazo tutazitoa pale na kasida ambazo tumezifanya. Tunashukuru kwanza tulipata bahati ya kutembelewa na Ali Madidi kutoka Morocco, ambaye pia tulifanya naye kazi ambazo kazi hizi tutakwenda kuzilaunch siku hiyo ya tarehe 31.
Ndio.
Lakini pia tutakwenda kulaunch vitu vyetu ambavyo tutakuwa tunakwenda kuvifanya kwa mwaka unaokuja, lakini pia ripoti ya mwaka uliokwisha. Na tunashukuru Mungu, tusiwe wachoyo wa fadhila. Tunashukuru sana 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 ambao wanaendelea kutusupport mpaka sasa, na kwa mwaka huu tumefanikiwa kufanya vitu vingi vingi vikubwa ambavyo si kwa ujanja wetu. Kwa hiyo tunaendelea sana kuwashukuru wanaotusupport, wanaotupa nguvu kwa hali na mali mpaka leo bado Bado tupo, kwa maana nikianza kukuambia vitu ambavyo tumeanza kufanya mara baada ya 31 Disemba 2021 mpaka sasa ni vitu vikubwa ambavyo ndani yake tumefanikiwa kuweza kumleta Ali Madidi kutoka nchini Morocco. Haikuwa kazi ndogo, lakini pia tumefanikiwa kufanya kapu la zawadi na kuona watoto yatima na kupelekea baadhi ya vitu, lakini pia tuliweza kupata show kubwa ya Homa ambayo kila mtu mmoja kwenye industry ya music anaitamani show hiyo, tuliweza kuipata na tukafanya vizuri.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tumeweza kufanya halal tour ndani ya mwaka huu na kutembelea watoto yatima, wajane, na tukafanya hafla pia jijini Tanga ndani ya mwaka huu. Wewe leo umekuja kunihoji baada ya miaka kadhaa ndani ya ofisi yangu.
Ndio.
Alhamdulillah. Kwa hiyo ni mwaka ambao tunamshukuru Mungu pamoja na changamoto nyingi, lakini tunamshukuru Mungu alhamdulillah, na tunawaomba pia wadau, wahisani, sponsors waweze kuendelea kutusupport na kutushika mkono ili 2022 iwe na mambo makubwa zaidi. Huenda wakaja hapa kina Mesut Kurtis, wakina Humud Al-Khudhir, wakina Sami Yusuf au wakina Mahir Zain. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana inshallah.
Mwisho kabisa, kwa nini uliona kuna umuhimu wa kufungua ofisi?
Kila kitu kinahitaji mipangilio.
Ndio.
Ofisi ni sehemu ya kufanyia kazi. Mimi kasida yangu nilikwambia kwamba kasida zangu nimeiweka juu kuliko hata mimi mwenyewe. Yaani neno kasida liko juu kuliko mimi mwenyewe.
Ndio.
Kwa maana ni lazima niheshimu, ni lazima niipe thamani. Ndio maana umeona leo hapa kuna ofisi ambayo inashughulikia mambo ya kasida, lakini pia inashughulikia mambo ya events mbalimbali za Baitul Halal.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni sehemu yoyote, ni moja hatua ambazo watu wanazipitia. Mtu anaanza taratibu, anapata ofisi, anapata hivyo, anakwenda mpaka mambo yanakuja kuwa.
Okay. Mwisho kabisa, una lipi la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, lakini wamemisi pia kazi kutoka kwa Hurairah, na neno gani la kuweza kuwaaga nao?
Kwanza nawaambia yote kwa yote, nawapenda, nawaheshimu, nawathamini na kuwajali, lakini pia naendelea kuwaomba na kuwasihi pia tuendelee kusikiliza kasida, tuendelee kusupport kasida zetu, ili watu wa kasida pia wasiende kwenye mambo mengine. Tuendelee kutia nguvu, tutie nguvu za hali, tutie nguvu za mali, ili mambo yapate kusogea. Lakini pia wale ambao wamemisi kazi zangu, kazi ziko njiani, ziko nyingi, projects ziko nyingi na kubwa. Kwa hiyo watu waendelee kusubiri mambo mazuri, mambo mazuri yanakuja inshallah. Hapa kati tumetoa kasida zetu tatu, ikiwa ni Viungo, tumetoa kasida inaitwa Macho, tumetoa kasida inaitwa Mabruk, Alf Mabruk, ambazo hizo bado ziko zinasikilizwa, na kasida nyingi watu watakuja kuzisikia na ujio wetu inshallah kuelekea 31 Disemba 2021, miaka mitatu ya nguvu ambayo sisi tumethubutu na tunatenda. Tunasema hapatatosha inshallah. Kwa hiyo tuendelee kuenjoy kasida mzuri kutoka Hurairah Classic.
Na kwa faida ya mtu ambaye labda anataka kufika ofisini, hafahamu anafikaje, mawasiliano anapataje mpaka kuweza kufika ofisi ilipo, pia ofisi iko.
Ofisi iko wilaya Ilala Buguruni, ambapo anayehitaji kufika tunamkaribisha kwa maoni, ushauri, lakini pia mazungumzo, lakini pia wale ambao wanahitaji kufanyiwa shughuli zao kwa mfumo wa dini, kupangiliwa events zao kwa mfumo wa dini, tunaziongoza pia hafla za namna hiyo. Wanaweza wakatupigia kwa simu zetu 0716 55 65 95, 0716 55 65 95. Watatupigia hapo ili kuwapa direction ya kuweza kufika ofisini kwetu na kuweza kusikilizwa na mipango mingine ipate kuendelea inshallah.
Nikushukuru mtazamaji kwa kutoazima sikio lako, lakini pia macho yako kuweza kutazama interview hii.
Nilikuwa naye Saidi Musa Hurairah katika interview hii. Naamini kabisa kuna mengi ambayo umeweza kuyafahamu. Kikubwa, kama una kazi unahitaji kumpatia maoni, ushauri, unaweza ukafika ofisini kwake au ukamtafuta kwa namba ambazo ameweza kuzitaja hapo. Kikubwa tuendelee kusupport kaswida, lakini pia sisi kama Thamarat TV tutaendelea kukupatia updates zote za kaswida ambazo zinapatikana, lakini pia vitu vyote, maisha pamoja na maendeleo ya kaswida katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia na Tanzania kwa jumla. Mimi naitwa Mustafa Ismail Omar mwana wa Salum, nyuma ya kamera.